Mimi nifanyaje, niwapige wao. Kwa wakiona vile umemetisha mzuri, handsome, kwa afu na pesa, afu ni kijana mdogo, bwana mdogo, basi wanaanza kujifanyaje, kujigonga gonga.
Wakati huo bado unapiga makofia hayo, lakini au
Kofia sipigi hizi kofia za njaa kali bwana kipindi hicho. Hapana bwana, sipigi kofia hizi za njaa kali, hizi za njaa kali, hizi za kuchoka sana hizi sasa hivi. Kwa piga kofia kepo nzuri kabisa za kidoni kidogo za 30, 35,000. So kofia hizi za kishamba shamba na material mazuri, material mazuri sana.
Maana kuna jamaa mmoja alisema kwamba hayo makofia umetoka nayo kuzimu.
Acha masiara basi, kuzimu wanagama kofia. Japokuwa wewe kuzimu kuna kila kitu, kuzimu kuna kila kitu. Kwa sababu kuna wakati mimi kuna vitu ambazo siwezi kuchukua tu duniani, navichukua kule kule kuzimu, napanda navyo huku ulimwenguni, kwa sababu kama nilivyokuambia kuzimu kuna joka ambalo joka kitaka chochote kile unafanyaje, unapewa. Kwa hiyo mimi kuna mengine nilikuwa nachukua moja kwa moja kutoka kuzimu napeleka tu duniani na survive na maisha yanaendelea kama kawaida.
Kwa hata huko kuzimu hukutaka kuomba dawa ya kuziba hicho kipara ambacho ulipata miaka nenda rudi, hicho ambacho hakioti nywele, ni kama sehemu ambayo imelaaniwa hapo.
Sasa kuna mambo fulani unafikiria mengi sana. Sasa unafikiria ya kuziba kipara, kati kuna mambo mengi unatakiwa uyafanye, utakumbuka muda gani kuziba hicho kipara. Kwa hiyo unaendelea tu na maisha, unaendelea tu na maisha. Lakini kinaniumiza sana kwa sababu unaonekana bwana mdogo lakini unaonekana kama mtu mzima, mtu mzima.
Mtu anaweza kafikiri ni Rastaman hayo makofia ambayo unapiga.
Hamna, sio rasta, sio rasta, bomali au hamna, sio. Kwa hiyo nikawa sasa na sasa njia ya kuwateka ni unatoka na hela za kutosha nyumbani.
Ndio. Ndio.
Una plani tu leo unaweza kuwateka wawili au watatu na viwanja tofauti tofauti. Na viwanja sasa sana wenye tamaa asilimia kubwa ni mji ambao ni mji wa Dar. Dar es Salaam kuna wanawake wengi wana tamaa sana ya kifedha. Kwa hiyo hao hao mimi nilikuwa nafanyaje, na deal nao. Basi nikifika mfano nikifika kiwanja fulani na kuwa sasa na sina pesa, sasa wanakuwa wanajigongesha gongesha kwangu. Basi moja kwa moja na najaribu kuomba namba za simu, kubadilishana namba za simu, tunakuwa tunabadilishana. Alafu mwisho wa siku anakunywa pombe, anakunywa, yani anakula chochote pale, chochote anachojisikia anakula. Alafu mwisho mimi nachukua tu namba ya simu, nabadilisha. Alafu mimi baadaye sitoki naye ili tu aniamini, sifanyi naye kitu chochote. Baada ya kubadilishana namba za simu, basi waga nafanyaje, naondoka. Basi mtu wote mfano ukiwa hata wewe umekutana mwanaume ambaye unaona kabisa huyu moja kwa moja atakuwa nini wa ndoto yangu, kwa sababu umempa kila kitu na pesa, na pesa ukampa, lakini moja kwa moja hujamtumia kifanyaje kingono. Kwa hiyo moja kwa moja atakuwa anastaajabu kwamba huyu mtu ni tofauti sana, kwa hiyo atakuwa na pesa, kwa hiyo nimtumie na mimi jinsi ya kufanyaje kupiga pesa tofauti na wanaume wengine wanavyofanyaga. Kwa hiyo baada ya hapo, ili nimwaminishe nione mimi mtu tofauti. Kwa hiyo baada ya hapo huwaga ananicheki tu yeye mwenyewe. Baada ya kupewa namba tu huwaga wanawake wengi wananicheki tu mimi mwenyewe, bwana habari, bwana tulikuwa sehemu fulani tunafanya starehe fulani hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nikaa tumebadilishana tu namba, vipi mzima? Naambia we ni nani vile? Na kwa hiyo sasa wengine hadi majina huwaga unasahau kwa sababu unafanya mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo wengine hata majina unafanyaje unasahau. Mimi bwana ni mtu fulani. Okay. Sasa tunaweza tukaonana. Sasa yeye sasa hapo sawa tunaonana. Sasa njoo labda sehemu fulani, hivi na hivi hivi na hivi, anakuja mwisho wa siku anakuja hiyo sehemu. Basi wewe ufanye naye chochote, yani wewe ufanye naye chochote ndani ya siku tatu labda nne, ufanye naye chochote, yani ni starehe tu. Basi unapiga story mbili tatu moja kwa moja, mwisho wa siku ndani ya hizo siku tatu naambia bwana, mimi na wewe mimi sitaki kufanya kitu chochote bila kufanyaje, bila kwenda kutambulishwa kwa wazazi wangu. Yeye mimi
Yaani wewe ndio unakuwa na msimamo mwanaume,
mwanaume sasa mimi bila kufanya chochote. Sasa naamini sasa huyu kama kweli anafika hadi kunitambulisha mimi kwa wazazi, inaonekana ni mwanaume nini alio sahihi, afu ana pesa.
alafu ana hela.
Na kama yani inakuwa chapu. Wengine tu wanakuwa wananitengenezea wazazi wa uongo, unaona kabisa wewe yani wanawake bwana ni watu washenzi sana. Basi wengine wananitengenezea wazazi wa uongo, wananiambia huyu ndo mama yangu, mwisho wa siku mama yake tena nampiga hela vile vile, nampiga hela.
Kwa hiyo mwisho siku anaona familia fulani mamake sasa, yani sio mamake, ni mamake tu wa kutengeneza. Kuna wanawake wanaenda kweli mamangu huyu kweli, lakini kuna wengine kabisa unaona huyu sio mama yake, lakini ili lengo ni kufanyaje? Ni kupiga, yani anakupiga yeye pesa. Sasa hajui kama yeye anaingia katika nini? Katika matatizo
Anajua kama vile anataka akuchune pesa zako, lakini kumbe anahatarisha maisha yake.
maisha yake moja kwa moja. Na sana sana wadada wa design hiyo walikuwa wanapata chuo huko. Chuo, yani vioni huko maeneo ya chuo chuo wengi ndio wanapenda sana bata.
Vioni.
Sasa hao mimi ndio na target sana kwa sababu watu wa chuo asilimia kubwa wadada hawajafika hata miaka 30 humo. Kwa hao mimi nilikuwa nafanyaje na deal nao. Na wengi sana nimewapata huko huko chuo na wengi sana nimewapata kwenye hizo kumbi za starehe. Sasa baada ya hapo, baada ya kufanya hilo matukio ni mengi sana, changamoto sio naelezea tu hizi changamoto, yani haya tu mambo jinsi ninavyowadanganya na jinsi ninavyofanyaje, ninavyowateka. Kwa hiyo baada ya hapo nishanitambulisha kwa wazazi wake, wazazi wengine ni wa uongo. Basi mimi na ile familia sasa labda naweza nikaiachia hata 400,000, nikamwambia basi mama hii itakukimu kwa shughuli za hapa na pale. Muda mwingine tuenda hadi mikoani, yani kutambulisha kwa mama zao mikoani, kwa sababu wewe ni mwanaume, unaonekana mwanaume wa nini? Mwanaume ulio kamili.
Na unahitaji kweli kuoa, unahitaji jiko.
Moja kwa moja. Sasa wengine wanakuwa tu wana wivu, labda akiona tu simu yako wanakuwa na wivu. Sasa hao mimi ndo, yani hao ndo wenye wivu wivu kama hao, mimi ndo nilikuwa nawapenda kwa sababu wanifanyia wivu ili popote ninachokifanya mimi, kwa sababu akilia nini chochote mimi nampa. Sasa mwisho siku wengine nilikuwa naahidi hadi magari. Sasa ukiahidiwa gari demu, unamwahidi gari na unahisi atakupenda kwa kiasi gani? Atakupenda kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku baada labda tunaenda hadi vijijini huko, mama yake nampa hela, naamini kabisa huyu ni mkwe ambaye ana pesa na anamjali mwanangu, na moja kwa moja ananipa tu baraka, bwana mimi bwana napitisha, labda ulete tu washenga ili ufanyaje, ili umuoe tu binti yangu. Basi mimi nakuwa sasa kitendo cha pale cha kuruhusiwa, yaani nafanya hivi ili niaminishe, ili nikishamteka nimteke moja kwa moja, sitaki sijui namna gani, moja kwa moja. Kwa moja kwa moja anapotea kwa staili hiyo. Na mimi sana sana labda makazi yangu nilikuwa sina makazi moja. Yaani makazi, yani mimi yani karibia mikoa mingi mingi sana nilikuwa nafanyaje na nyumba. Sasa ni sina makazi sehemu moja. Yaani sehemu moja labda utanikuta labda nipo Dar es Salaam, utanikuta nipo Bukoba, utanikuta nipo Tanga, utanikuta nipo Iringa, yani ninazagaa na sio kazi hii moja labda nilikuwa nafanya kazi la mikoani tu humo, hapana. Nilikuwa kuna wengine wanawake wengine hadi nchi tofauti na Tanzania, Kenya, Uganda, pote wanawake huko wote unaenda kuwafuata unawateka. Yaani so sasa huko Uganda unaenda, yani sasa ndo unaenda lili, yani binadamu kama binadamu. Na lakini kutoka Uganda, kutoka Tanzania kwenda Uganda unaenda kimizimwi mpaka Uganda unafika.
Sasa katika mikoa yote uliotembea ndani ya Tanzania na nchi zingine ambazo zimefika, ni wanawake wapi walikuwa wepesi sana kwako wewe kupata? Ni wa kutoka kwa sehemu gani, mkoa gani?
Sana sana Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam wengi wamejaa vichaa sana. Dar es Salaam kuna vichaa wa kila aina. Dar es Salaam kuna wanawake wanapenda sana starehe. Dar es Salaam ni mji wa sana wa starehe. Dar es Salaam kuna viwanja vingi kwa mji huo ambao lazima utapata madada wengi sana. Na Dar es Salaam na Zanzibar. Zanzibar bwana na kule bwana na kuna wenyewe kumejaa starehe na wanawake wengi sana wanapenda sana starehe wa kule. Kwa wao ndo sana sana nilikuwa napata kule. Kwa hiyo nimefika mwezi mmoja nikapata tu wanawake 30. Sasa nikienda kwa Malkia akaniongeza tena mwezi mwingine ambao yani mradi tu nitimize watu wanawake wangapi? Wanawake 60. Kwa hiyo nika nimeongezewa, lakini pia nikaambiwa sasa endapo mbona na mwezi huo sijatimiza nitapewa adhabu kubwa sana, sababu na kila kitu cha kufanyaje, cha kuconvince watu ili wafanyaje, waniamini na wafanyaje na nipokee pia. Kwa hiyo hapo shida ni nini? Shida ni mimi tu, labda utendaji kazi wangu umekuwa mdogo, labda labda nakiuka tu maagizo ambayo nimepewa. Kwa hiyo inaonekana mimi nini? Sio mfanyakazi mzuri.
Yaani una kila kitu, una uchawi wa kutosha, una pesa za kutosha, yaani ni kazi tu hapo.
Yaani hapo kilichobaki kazi, kwa sababu ushawishi ni kama hivyo. Ukiwa na pesa na una miracle, sasa kwa nini usiwe mshawishi wa kila kitu? Kama una pesa, una miracle, kwa nini sasa kwa nini ushindwe? Yaani hakuna yaani huwezi kumpelekea mtu sababu kwamba nimeshindwa. Ni wewe tu wewe mwenyewe tu kushindwa kuamua nini ambacho kitu ambacho umeagizwa. Kwa hiyo nikawa ndo shughuli yangu hiyo ya kuwateka wanawake kwa design hiyo. Lakini pia Nikawa wanawake wengi, nikawa wengine wananishindwa kwa sababu kuna watu wanakuwa watoto wadogo kabla ya kufanyiwa vitu, yani labda kwenda chuo waga na mazindiko mengi sana. Kwa wengine hao unakuwa unashindwa mwenyewe, unashindwa, wengine wana nguvu watoto, afu unakuta vijana wengi wana nguvu sana za kimungu, na mwingine unashindwa na mwenyewe kufanya jambo fulani, unashindwa.
Sasa kijana ambaye ana nguvu za kimungu anafuata nini sehemu za starehe?
Ujue unashindwa kuelewa, yani nguvu za kimungu. Kwa maana mimi sio kwamba labda nilikuwa nachukua eti labda nachukua eti starehe, yani kwenda nenda kwenye mastarehe sijui wapi, yani sehemu mbali mbali. Mimi nilikuwa naingia hadi makanisani, nilikuwa naingia mimi sababu lengo ni kuwapata wanawake, yani sio lengo lingine, lengo nilikuwa ni kuwapata wanawake, ndio lengo kubwa nilikuwa nataka hilo.
Unaweza ukapita
Sasa ukisema wewe tubeze sehemu moja, hapana, utakuwa utoboi. Sehemu moja utakuwa utoboi. Jumapili kama leo unasema sasa hivi sasa niende kwenye ibada, wewe unaenda kanisa lolote, unamteka mwanamke, unamteka kwa design gani? Ndio kama hivyo. Siku hiyo na katika labda mchungaji anasema mwenye fungu la 10, wewe unajitokeza mbele. Unajitokeza mbele, unatoa fungu la 10, hela ndefu sana. Sasa wale wasichana ambao wanakuona wanatoa ile fungu la 10, shobo. Yaani uambii kitu, ukitoka nje Bwana Yesu asifiwe, zile yani unakuwa shobo shobo zinakuwa nyingi. Sasa wale mimi ndio nilikuwa napitana wana kwaya hawa ndio shobo zilikuwa nyingi sana na kwaya. Siku hiyo ndo yani labda unahudhuria kanisani labda siku mbili tatu, basi akikuona wewe ndo kwa anaimba vizuri, wanajishebedua anavyokuambia. Yani unajua watoto wa kike bwana, mimi nimeona mambo mengi sana kuhusu watoto wa kike. Kwa watoto wa kike mimi nawajua tamaa zao. Watoto wa kike wana tamaa za kupitiliza. Yani niseme ukweli, watoto wa kike sio kwamba nawasema kwa ubaya, wengi ni mama zetu na dada zetu, na pia kwa sababu mimi hapa nilipo hata ndugu sina ndugu, yani ni wachache sana ndugu zangu, ni wachache sana kwa sasa hivi nilipo, kwa sasa hivi maisha sasa, kwa sababu ya matukio ambayo nilifanyaje, nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nilikuwa hatua nimefanya hatua nikafanyaje, nikawa nimetengwa pia. Kwa hiyo kuna wachache tu sasa hivi wanakuja tu hivyo hivyo, lakini utajua tu kumbe safari kwa nini nilitengwa, sababu ni nini, lakini pia sababu inasababisha nini mpaka nitengwe, kwa sababu nilikuja kugundulika kwamba mimi nifanyaje, mimi ni chanzo cha kufanyaje kuwatoa ndugu zangu kafara, na niwatoa wengi wengi sana. Sio kwamba labda ni sifa, hapana, sio sifa, lakini na ifika hatua tu na mimi ndani ya moyo wangu unakuwa nafanyaje, naumia, yani naumia kwa kweli, sina jinsi na siwezi nikafanya kwa sababu ni tamaa tu za kidunia, ni tamaa tu za kidunia. Kwa hiyo nimeishia wapi? Nimeishia wapi? Sababu
umeishia sasa kuhusiana na watoto wa kike na jinsi ambavyo ulivyokuwa ukiwalaghai na kuwatoa kafara.
sasa tunaendelea. Kwa mwisho wa siku nikawa nimetimiza ile nini, ile agizo ambayo nimepata wanawake 60, lakini changamoto ndo kama hizo ni nyingi sana.
Bado tunaendelea na story na bado tuko katika mtiririko matukio ambayo brother hapa ameweza kuyapitia katika historia yake ya maisha yake, na kama ambavyo tunafahamu huwa tunajifunza vitu vingi sana kupitia hizi story. Tunapata vitu vingi sana vipya ambavyo kila siku vinakuwa vigeni masikioni mwetu. Mambo haya ni mengi sana, kila siku utakuwa unajifunza vitu vingi sana. Uende kawa unaweza kujiuliza mbona huyu fulani alizungumza hiki, huyu fulani alizungumza hiki, lakini mwisho wa siku unaweza kusema shetani ako na njia nyingi sana za kuweza kupotosha watu, hasa katika mazingira ya kawaida duniani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo masuala yanazidi kuwa mengi kwamba kila kukicha kila mtu anakuja na swala lake, huyu kuzimu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, alikuwa hivi, lakini mwisho wa siku tutakiwa tujifunze na kuachana na njia za shetani, kumrudia Mungu na kufanya yale yote ambayo Mungu ametuamrisha tuyafanye. Na haya yote tutaweza kuyafanya endapo tu tutakuwa karibu na Mungu, kila mmoja kwa imani yake, awe Mkristo, Muislamu pia na wengineo, kuamini kwamba Mungu ni mmoja na kufanya kile ambacho maandiko ya imani yako ambayo wewe inakuaminisha na unaiamini kuifuata. Kwa bado tuko na brother hapa na tunaendelea kupiga naye story, anazidi kutufunza vitu vingi, na nikusihi tu uendelee kukaa hapo ili usipitwe na vitu hivi. Habari yako mzee?
Namshukuru Mungu, hali yangu angalau kidogo nzuri, ndio.
Ndio. Sawa. Sasa ulikuwa unazungumzia kuhusiana na nani na yale majukumu ambayo ulipewa na yule malkia kule kuzimu kuhusiana na kuwatoa kafara wanawake. Wanawake tu ndo ambao ulipewa kwa ajili ya kuwaangamiza.
Mtiririko huo wa matukio ulikuwaje? Je, ni iliishia hapo ama wanawake pia ilikuwaje kuwaje?
Baada wanawake 60 kuwamaliza ndani ya miezi miwili, basi kuna sharti moja ambayo nilikuwa nimelivunja kutokana na kwamba mimi siruhusiwi kukaa na mwanamke ndani ya miezi mitatu, yani siruhusiwi kabisa. Sasa kuna mwanamke fulani hivi nilimpenda na nilikuwa naye kimahusiano kabisa, na sikupenda kumtoa kafara wala kufanya nini, lakini nilimpenda kutokana na ye mwenyewe tu jinsi tumevutiana au tumeendana au damu zimeendana. Basi ikawa ni ngumu sana kumtoa. Sasa mwisho wa siku kawa nimevunja masharti. Sasa nilipofika kule kuzimu nikawa kuna mambo nilikuwa nataka niyafanye, nikaambiwa sasa kuna kitu ambacho umevunja masharti. Kwa hiyo cha kufanya kafanye ambalo agizo siku zote katiba inavyosema. Sasa ukiwa unavunja masharti mwisho wa siku utaingia wakati mbaya sana. Basi ndipo tu maagizo hayo, na yule mwanamke kwa kweli nilikuwa nampenda sana. Sasa ikawa sasa inanibidi sasa moyo tu wa kumtoa kafara na kutomtoa kafara unanijia. Lakini pia nilikuwa hata kama kabla sijamtoa kafara nilikuwa naumia kutokana na kwamba nilikuwa nampenda sana yule mwanamke, na mwisho wa siku
Huyo mwanamke alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao pia walipewa oda za kuweza kuwatoa kafara, kuwakusanya vile.
sasa au tofauti, huyo ni tofauti na wale ambao nilipewa oda, au ni tofauti kabisa.
Yaani huyo alikuwa ni mpenzi wako.
Mpenzi wangu na kila mpenzi nimekwambia sizidishi miezi mitatu. Yaani siruhusiwi kuzidisha ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo huyu nilizidisha tena pia, nikawa naenda hadi 4, 5, na yani kwa nataka hata mwaka ikiwezekana kabisa au kabisa ni, yani kibinadamu binadamu nifunge naye nini? Nifunge naye pingu za maisha, yani nifunge naye ndoa. Nilikuwa nampenda sana sana kabisa. Ujue tukiachana tu na roho ambayo uliokuwa nayo labda ya hii ya kuzimu, kuna ubinadamu kama binadamu unakuja, kuna kupenda, kwa sababu mimi na mimi binadamu pia, tofauti nafanya kazi huko kuzimu, na mimi binadamu pia, kwa kuna roho fulani ambayo naifanyaje ya kupenda pia. Kwa mwisho wa siku niliumia na mimi nikaja tu nikamtoa kafara, lakini niliumia sana sana sana. Sasa nimetoa tu hicho kisa kwa sababu kwa tunahusiana tu ni tulikuwa tunahusiana na hawa wanawake. Kwa hiyo nikatoa hicho kisa tu kwa sababu sio mtu kila mtu wa kuzimu basi atakuwa ana roho mbaya. Kuna ubinadamu unamjia mtu na ubinadamu zaidi. Sasa nimetoa kama hivyo, mtu nilikuwa nampenda kweli serious huyo mwanamke, lakini mwisho wa siku kwa sababu nipo kwa ajili ya kazi na nimetumwa kazi, na ili nifanikiwe lazima nifanyaje? Sina jinsi, siwezi kuvunja masharti, lakini nitafanyaje sasa? Kwa sababu nafanyaje? Nampenda na mimi nani? Na mimi binadamu pia. Sawa. Basi nikawa nimetimiza yale masharti, nikawa nimemtoa kafara, lakini niliumia kwa sababu nilimpenda sana yule mwanamke. Nilimpenda. Sio kwamba labda ana nyota labda nini, hapana. Basi tu naweza kusema damu yangu mimi na yake ilifanyaje? Ziendana, ila kutokana tu na masharti ya kuzimu na katiba, ilinibudi nifanye hivyo, lakini niliumia sana. Basi baada ya hapo nikapewa tena masharti sio moja, masharti kwa so, yani kazi haikuwa moja ya yule malkia. Kazi haikuwa moja, kazi ilikuwa nyingi sana. Sasa tutakuwa tunaendelea hivyo hivyo kadri za siku nazidi kwenda, kwa sababu story ni ndefu sana. Bado yani sema ndo kwanza tupo si katikati ya story, bado huko parefu, kuna mambo mengi sana nitabidi nielezee mengi sana, ili tu nisije nikaacha hata kimoja, kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika hapa duniani, lakini watu tu wanaona simple simple tu na marahisi na kuona tu majambo ya kawaida, lakini kiuhalisia kwa ndani yako waga ni mambo mazito sana na vitu ambavyo vinafanyika tofauti na mtu unavyofikiria.
Kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa sasa nimepewa oda nyingine, yani nimepewa kazi nyingine ya kufanya. Oda ambayo nimepewa kazi ya kufanya ni kuharibu mimba kwa wanawake ambao wakipata mimba, na mimba ni mimba inatokana na Miezi mingapi na miezi mingapi. Mimba nimeambiwa kuanzia, yani kwa kuiangalia tu mimba unaiona kuanzia miezi mpaka inaonekana vizuri kuanzia miezi 6 humu 7 na 8, 9 siruhusiwi.
Yaani subiri kidogo.
Yani kwa
Umebadilishiwa oda, umebadilishiwa majukumu, umepewa oda nyingine kwamba unatakiwa uwe unaziharibu mimba za wamama wajawazito. Haya majukumu baada ya kubadilishiwa ni kutokana uliharibu masharti ya kutembea na yule mwanamke mwingine, au kila baada ya muda fulani huwa unabadilishiwa majukumu, ndio utaratibu wao upo hivyo?
adhabu kama adhabu nimepewa, kwa sababu adhabu kama adhabu ya kutembea na mwanamke ndani ya miezi kadhaa na bado mimi nikaizidisha pia, adhabu kama adhabu nilipewa tofauti na hiyo. Hiyo nilikuwa ni kazi na oda ya Malkia, kwa sababu hiyo kuharibu mimba, kwa sababu ukiharibu mimba ya wanawake, kwa sababu hicho kitoto kichanga ambacho kinazaliwa ni damu yake au yeye mwenyewe anakuwa inapendwa sana kule kuzimu kutokana na huyo mtoto mchanga, damu yake inakuwa haina najisi, yani kwa maana hana dhambi, ni kama malaika. Kwa waga sana sana inatumika kwenye pete, kusafishia pete. Sijui kuna wale ambao wanavaga mapete, unaonaga watu wanavaga mapete fulani makubwa makubwa hivi. Sasa hizi unazoziona sio za kawaida hizi za, kuna mipete ambayo inavaliwa.
Pete hizi za kawaida.
Unaonaga watu wengi sana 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 kwa wale ambao wafanyabiashara wakubwa, unaonaga wanavaga mapete fulani makubwa hivi. Sasa yale mapete yanakuwa ile damu inaoshwa, yani ile damu ya wale watoto wachanga inakuwa yani ndio unasafisha, inasafishiwa. Yani kwa mfano imekaa labda kwa kiasi kwa muda fulani, sasa waga inaenda kusafishwa ili endelee tena kufanyaje, kung'aa na kupendwa zaidi kwa watu. Yani ile pete inafanya kama mng'ao, kama biashara yako ilikuwa labda ina legalega, basi ile pete ukivaa mwisho wa siku biashara inakuwa kubwa, na lakini waga inatumika hizo mapete kufanyaje, kusafishia nini hizo damu, kusafishia hizo pete.
Damu sasa za hawa watoto wachanga ambazo mimba unaziharibu mimba zao kabla hawajazaliwa.
Kabla hajazaliwa waga unaharibu ile mimba, ndo kitendo cha kuharibu ile mimba unaharibu ule mtoto. Kwa hiyo mtoto akienda kule, kwa mfano unage wakina mama wanazaliwa wanasema mtoto ameshafia tumboni, au mtoto amekuwa anafia tumboni, mara kibao sana hivyo vitu vinatokeaga. Uje kusikia hicho kitu.
Unasikia?
Yeah, sasa waga watu sana sana, yani watu wenye wakina mama wenye ujauzito, na naweza nikawasihi kwa hili waga, yani nawaomba wawe wanamtii sana Mwenyezi Mungu, kama kufanya mambo yao wafanye, lakini wawe wanamlinda huyo mtoto. Yani kitendo cha kulinda huyo mtoto, abidi walinde huyo mtoto, kwa sababu hakuna watu ambao wana vita kubwa kama mama wajawazito. Mama wajawazito wana vita kubwa sana, yani vita kubwa, wanaandamwa inavyotakiwa, kwa sababu
Na wachawi
yani ipo wazi. Yani mama wajawazito wanaandamwa sana sana sana, na mama wajawazito wanaandamwa kwa sababu wanahifadhi kile kiumbe ambacho kwa ulimwengu wa kuzimu kile kiumbe ni faida kwao na kizuri sana, kwa sababu kama nilivyokuambia, na sio kazi hiyo tu labda kusafishia tu hizo mapete, hapana, kuna kazi nyingi sana.
kina thamani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa una yani zile damu sasa zile ambazo ukishakiharibu kile kiumbe, ndo kuna muda hapo alikuwa ananiambia kwamba inaenda kusafishia zile pete. Kwa hiyo zile pete zinakuwa sasa kwa umenitolea mfano wa wafanyabiashara. Kwa hiyo zile pete kumbe zina maana fulani na wao zinakuwa zinatoka kuzimu zile pete.
Moja kwa moja, yani ipo wazi hiyo, yani moja kwa moja kuna sio kwamba pete labda ndo pete zinaenda kuoshwa. Mfano sasa wale ambao wanachukua hizo, sio kwa maana labda anatoka kuzimu, muda mwingine anatoka kuzimu, labda wale majanti wao ambao wapo kuzimu wanapa zile pete kupitia wao, kupitia watu wengine, basi zile pete wanaweza kuzipata. Kwa wale ambao watu wamepewa zile pete nao watu labda say labda walienda kwa mganga, sasa mganga ndo agent wa kuzimu kule. Kwa hiyo waga anazichukua. Mbona yani hizo kazi zinajulikana, mbona mimi nilikuwa ni agent na mimi nilikuwa nachukua vitu vya samani na hapa watu tena pia. Kwa hiyo hizo hayo mambo ni yani sema ni kama madogo tu kwa ulimwengu huu, yani yapo wazi.
Napata pointi hapo, ama kuna mfano naweza nikauzungumza. Mfano naweza nikatoka mimi hapa nikaenda kwa mganga, nataka bwana, nataka sijui nifanye hivi nifanye hivi, yule mganga akanitibia akanipa pete.
Kumbe ile pete yeye mganga ametoa kuzimu. Kwa maana hiyo wewe umeunganishwa na ulimwengu wa kuzimu bila kufahamu.
Kuzimu bila kujua mwenyewe kupitia huyo mganga.
Unahisi sasa mganga ndiye ambaye amekusaidia, lakini kumbe amekuconnect katika maagano mengine kutoka kuzimu.
Ndio, moja kwa moja ipo hivyo.
Ah, okay.
Kwa hiyo usione watu wengine labda eti maana kuvaa ile pete ndio moja kwa moja yeye ndio anahusika eti yupo kuzimu, hapana.
Anaweza kawa hajawahi kufika kuzimu, lakini amekuwa ni moja kati ya washirika bila kufahamu.
Bila kujua, yani ni mtu ambaye anajulikana na watu wa kuzimu pia, kwa sababu wamechukua kitega, yani kitu chao ambacho ni mali yao pia watu wa kuzimu.
Ni kweli.
Kwa hiyo hizo hayo mambo yapo,
Kazi yake ilikuwa ni hiyo tu. Kazi yake nyingine ilikuwa ni nini? Hayo hizo damu na za hao watoto wachanga ambazo ulikuwa ukiharibu mimba za hao wamama. Kazi yake ilikuwa ni hivyo tu, kusafisha pete, ama ni kazi yake nyingine ilikuwa ni nini?
zilikuwa nyingi tu. Muda mwingine inatumika pia katika kutafuta tu nyota yako, kusafisha nyota. Labda ukienda, yaani unaweza ukapewa, kuna naweza kusema kule kuzimu kama kule kwa Malkia kuna ma swimming pool yani ya damu, yani kama visima vya damu ambavyo kwa mfano wewe nyota yako ni ndogo na unataka iwe kubwa, pia zile damu zinakuwaga nyingi. Sasa zile damu zinafanywa kama kwenda kuoga kwenye zile damu, unaenda unaoga, unasafisha nyota yako. Na pia ukija ulimwenguni, yani duniani, na unafahamika na unajulikana, na kama biashara yako inazidi kuwa kubwa, kwa sababu wewe ni nyota yako nifanyaje kwa kubwa. Kwa hiyo mambo yapo mengi, kazi zake zipo nyingi sana, damu za watoto wachanga. Sio kazi hiyo tu, mengine nitakuja kuelezea tu huko mbele, lakini mambo ni mengi mengi sana.
Unaogeshwa sasa katika hicho kisima cha damu, unadumbukizwa ama tu yanachotwa maji unaogeshwa kawaida hivi, ama unabatizwa, au ni mfumo gani ambao wanatumia?
Kama wewe ni mtaalamu au upo muda mrefu, kwa waga tu unaweza wewe mwenyewe tu unaenda mwenyewe unaoga, lakini kuna wale ambao wamekuja labda wageni, waga tu wanatumika kama kubatizwa. Kama wanachukuliwa kopo, basi kuna maneno ambayo unanena na mwisho wa siku unafanyaje, unabatizwa. Lakini pia na tofauti na kubatizwa pia, kwa muda mwingine unaweza ukachukua tena hiyo damu hiyo damu pia mwisho wa siku ukafanya ukanywa. Kwa so haitumiki tu kwa ajili ya kusafishiwa, hapana, kwa ajili tena na hadi kunywa na kunywa hiyo damu. Kwa kunywa damu kitu yani sasa yani kama maji tu kwa kule, yani ni kama maji tu katika ulimwengu wa fanyaje wa kidunia. Kunywa damu ya watoto, kunywa damu ya watu ambao wametolewa kafara ni mambo madogo sana, madogo yani ni sawa, yani kitu kidogo sana kwa kunywa damu.
Na wewe ulikuwa unakunywa hivyo?
Kawaida yani sisema yani mpaka la zake nilikuwa najua kila zake so ya damu hivi, unaona kunywa kama unaona kama waini, lakini damu ambayo damu hiyo yani unabadilisha tu kwa sababu taste yake inakuwa sio kama ile, ila ni damu moja kwa moja.
Ila ni damu.
Kinywa ni damu, unaiona hii ni damu moja kwa moja. Kwa mwisho wa siku hivyo vitu ni vya kawaida sana, vya kawaida sana. Kwa hiyo ikawa sasa nimepewa hiyo kazi. Sasa sijaambiwa sasa idadi, bahati nzuri sijaambiwa idadi, ila zaidi zaidi nimeambiwa nitafute kwa siku nikipatikana wawili watatu, lakini moja kwa moja hiyo ni kazi, nimepewa kazi.
Ilikuwa ni kila siku.
Ni kila siku, yani sio ndani ya mwezi, ni kila siku angalau upatikana watu wawili au watatu au mmoja, lakini moja kwa moja ufanyaje? Yani uchukue hiyo nini? Uharibu mimba za kina mama. Kwa hiyo cha kufanya mimi nikaa tu ni mambo tu madogo tu yanafanyika hapo. Una
Naona kuna mvua hapa inakuja, labda tungekatisha kidogo.
sawa sawa. Na story sasa kukatisha katisha hivi si kama itafika kwa kweli, kwa sababu
Mvua sasa, mvua hii tarowesha kamera.
basi sawa sawa sawa, hamna shida.